Wilaya ya Temeke kwa siku wanazaliwa watoto 120 na katika hospitali ya Temeke kwa siku wanazaliwa watoto 30. Hivyo kuwapa changamoto kuwahudumia wajawazito katika wilaya hiyo. Leo mamlaka ya bandari wamefika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke na kutoa msaada wa vitanda kwa ajili ya wajawazito vyenye thamani ya shilingi milioni 21 kwa ajili ya wodi ya wajawazito. Huyu hapa ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke akielezea mbali na changamoto nyingi walizonazo hospitalini hapo, jinsi msaada huo utawasaidia. Pia akatoa good news juu ya kuanza kuzalishwa kwa bidhaa za damu hospitalini, na kwa mradi huo mamlaka ya bandari wameahidi kuwapa Alphard mpya.
Awali yote nawashukuru sana wenzetu wa Bandari TPA kwa msaada huu wa vitanda 15 kufungulia kina mama. Msaada huu unaenda kupunguza sana tatizo kubwa la vitanda pale wodi ya kujifungulia, ambapo kwa sisi kama alivyosema mkuu wa wilaya tunahudumia kina mama kati ya 20 mpaka 30 kujifungua. Pamoja na kwamba sio wote wanaojifungua kwa njia ya kawaida, lakini wengi watapitia kwenye kitanda hicho kabla ya kufanyika maamuzi mengine kwamba atatakiwa kufanywa upasuaji. Lakini kikubwa, vitanda tulivyokuwa navyo vilikuwa tayari vimeshachakaa, na hivi sasa tunaenda kuviweka pale katika wodi ili wakina mama waweze kujifungua katika eneo lililo salama. Nawashukuru, naendelea kuwashukuru zaidi zaidi hawa wenzetu wa bandari. Kwa hiyo baada ya kupatikana kwa vitanda, tayari tumeongea na wenzetu wa bandari kwamba vitanda hivi vimepatikana, manake tunaenda kuongeza uhitaji, watu watahitaji kuja hapa zaidi. Uhitaji ukishaongezeka, manake tutahitaji kuwa na vitu vingi zaidi, mfano bidhaa za damu, na sasa hivi tunaenda kutengeneza bidhaa za damu. Platelet concentrate tutatengeneza hapa kuanzia wiki ijayo, fresh frozen plasma tutatengeneza hapa kuanzia wiki ijayo, pamoja na PRBC, maanake ni packed RBC. Kwa hiyo kwa kila uniti moja itakayochangishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, tunaenda kuzalisha product zingine ambazo zitasaidia kina mama, watoto wachanga na watu wazima. Sasa katika uzalishaji wa hizi product tutahitaji magari kwa ajili ya kwenda kwenye site mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuchangisha damu. Tayari tumeshaongea na wenzetu wa TPA, wameonyesha utayari wa kutupatia gari moja aina ya Alphard mpya kwa ajili ya kwenda kupeleka timu kwenye hayo maeneo kuchangisha damu, na hii damu na pamoja na bidhaa zake hazitatumika Temeke peke yake, zitatumika Temeke pamoja na hospitali zingine zinazotuzunguka. Lakini kama mnavyofahamu kwenye eneo la non-communicable disease, mnafahamu ni eneo ambalo Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Ummy analisemea sana, na sisi hapa tumeshafanya kazi upande wetu, tumenunua jumla vitanda 10 kwa kutumia mapato ya ndani, lakini bahati mbaya eneo la kufunga vile vitanda ilikuwa ni bado. Kwa hiyo wenzetu wa bandari wameonyesha utayari, kwa sababu sisi tumeshaandaa zile BOQ pamoja na gharama pamoja na vifaa vingine vyote vya kusapoti kuanzisha huduma ya kusafisha damu, huduma ya kusafisha damu yani dialysis services tutazianza hapa kwa kushirikiana na wenzetu wa TPA. Kwa hiyo hilo nilikuwa ni eneo lingine ambalo tunalihitaji kuanza kutoa huduma za kusafisha damu, na kama mnavyofahamu katika Temeke, Mkuranga na Kigamboni hakuna kituo chochote kinachotoa huduma ya kusafisha damu. Kwa hiyo jambo hili tutalifanya kwa haraka, tunaona tumechelewa sana na uhitaji ni mkubwa.
Kama tulivyomsikia Dr. Kimaro hapa, kwa siku wanahudumia zaidi ya watu 1000 na kwa siku hiyo moja wanapata wanawake wanaokuja kujifungua hapa kwa rufaa ni kuanzia 20 mpaka 30. Na sisi kwa wilaya yetu nzima ya Temeke kwa siku tunapata watoto wapya, maanake wanawake zaidi ya 100 mpaka 120 wanajifungua ndani ya wilaya ya Temeke kwenye vituo vyetu vyote vya afya, zahanati. Kwa unaweza ziona hao 20 au 30 wanaokuja hapa ni referred kutoka kwenye hayo maeneo mengine. Na ndio maana tunasema kwamba ili kuendelea kupunguzia mzigo mkubwa hii hospitali yetu ya rufaa, ni lazima referral zinazokuja huku zipungue, ili pia kutoa fursa kwa wataalamu wetu na wabobezi kuweza kufanya kazi zao vizuri. Na niwapongeze sana manispaa kwa Na pamoja na mstahiki meya kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa mwaka wa fedha huu ambao tunakwenda mwisho sasa, na leo ni tarehe 1 Juni, wamejenga kwa kutumia mapato ya ndani zaidi ya vituo vya afya vitatu ambavyo tunategemea kufikia tarehe 1 vitakuwa vimeshaanza kutoa huduma. Maana yake hiyo inakwenda kupunguza idadi ya wagonjwa kwenye hospitali hii ya rufaa, lakini pia itakwenda kupunguza idadi ya akina mama na wagonjwa kwenye hospitali yetu ya Zakhem. Na vituo hivyo ambavyo tumejenga Mkondogwa, lakini tumejenga pia Goroka, tumejenga pia Mibulani. Kwa hivyo vyote vituo vitatu vitakwenda kusaidia kupunguza idadi hii kubwa ambayo inakuja hapa. Kwa hiyo uwepo wa vitanda hivi hapa kama umesikia kwa siku wanajifungua wanawake 30. Leo tumepata vitanda vingine 10. Maana yake wote sasa watakuwa na uwezo wa kupata huduma hiyo kwa wakati mmoja bila kusubiriana. Na hii inakwenda kuongeza sasa ile dhana nzima ya uboreshaji na utoaji huduma mzuri na kwa wakati ambao mgonjwa anahitaji huduma, wakati huo huo anaipata.
Kwa hiyo tumekabidhi vitanda kwenye thamani kama ya milioni 21 hivi, vitanda 15 kwa ajili ya wazazi. Vitanda vya kisasa wenyewe wamevi appreciate, wamevisifia kwa kweli. Ni vitanda bora. Unapotoa toa kitu kizuri, au sio bwana? Lakini huu ni mpango maalum wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwenye swala zima la CSR, namna ambavyo bandari inawafaidisha pia au inasaidia jamii hii. Kwa hiyo ni jambo linalofanyika kila mwaka. Tunatenga budget kama nilivyosema, tulianza kidogo kama milioni 380 wakati ule, lakini hivi sasa tunavyozungumza shughuli kama hizi bajeti yake kwa Tanzania hii tunaenda kwenye bilioni 1 kama na milioni 100 hivi. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tunaitizama Tanzania yote. Bandari shughuli zake ni nyingi kwa Tanzania hii. Bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, bandari zilizopo kwenye maziwa, bandari kavu, kote huko mahitaji ni mengi, na wote wanapoona bandari yao basi na lile joto lazima walipate kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo kazi tunaifanya, na kwa kweli tumejitahidi sana kwenye eneo hilo, kila mwaka tunafanya hivi. Hapa wametueleza pamoja na vitanda hivi, lakini wameeleza kwamba wana zahanati nyingi ambazo tayari zimekamilika, lakini zina mahitaji makubwa. Kweli serikali inafanya, basi na sisi wengine tuendelee pale kuisaidia pia serikali kwenye maeneo haya. Wameeleza swala la vitanda, na sisi tutaona namna ya kusaidia hapo kwenye zahanati hizo zilizopo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia wameeleza kwamba wanavyo vifaa vya kusafisha damu kwa maana dialysis, ila bado hawajavifunga kwa sababu hawana eneo la kuvifunga. Matarajio yao ni kujenga jengo kubwa sana, ila wana chumba, wamenionyesha mganga mkuu mfawidhi kwamba kuna chumba pale ambacho kwa muda huu wanaweza wakakitumia, lakini kinahitaji ukarabati fulani. Na sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tumedhamiria pindi watakapotupa ile BOQ, na sisi wataalamu wetu wakija kuangalia watafanya kile ambacho sisi tunaweza kufanya. Wameeleza hapa wana mradi huo wa damu. Sasa angekuwa mwenyewe angeeleza kitaalamu zaidi, lakini kubwa zaidi kwenye mradi wao huo una changamoto ya usafiri, na sisi tumeahidi kwa kweli tutaleta kagari hapa angalau kisaidie hiyo kazi walioisema.